Karibu sana. Kama ndivyo kuarifu awali ni kwamba Mwenge wa Kaunti umeangaza kaunti ya Embu Jumanne hii, na niko hapa na gavana wa Embu ambaye ni gavana wa pili, Bi Cecily Mbarire, atakuwa anatueleza mengi tu kuhusiana na kaunti hii. Asante sana gavana kwa muda wako. Leo tumeshinda na wewe tukizunguka. Hebu tueleze kuhusiana na hivi vikao ambavyo umekuwa navyo katika hizi wadi mbalimbali.
Leo tumekuwa tukikutana na wananchi katika ile inaitwa public participation, ambayo tunaleta wananchi pamoja kusikiza maoni yao kuhusu the County Integrated Development Plan, CIDP. Katika hiyo CIDP, every county inatakikana kisheria kuwa na 5-year development plan ya county, na lazima wananchi wasikike katika hiyo process, na pia niongeze mambo yangu ya manifesto. So tumekuwa tukizunguka, leo tumefanya 3 counties ambapo tumesikiza maoni, 3 wards actually. Tumefanya 3 wards leo ambapo tumeweza kusikiza maoni ya wananchi, mambo yale wanataka watengenezewe katika mambo tofauti tofauti, na ndio hiyo kazi tumekuwa tukifanya. Nimefanya sasa 9, niko na 11 ambazo nataka kumalizia wiki ijayo.
Naam gavana, tueleze kwa nini ni muhimu kwa wananchi kushiriki katika vikao kama hivi?
Ni muhimu kwa sababu number one, huwezi jifanya kama kiongozi kwamba unajua mambo yote ambayo inatatiza wananchi, na pia huwezi kuwa unaleta maendeleo kwa wananchi ilhali hawajapatiwa nafasi ya kusema ni nini ambayo wanataka na priorities ni gani. So lile kitu tunaita kwa kizungu ownership is very very important. So lazima ulete wananchi uwasikize, ndio maana ile document ambayo utatengeneza ikue kwamba wao wenyewe wameishikilia na wanaielewa na wanaona ni kitu yao juu imetokana na wao. So ownership ndio very very important katika development yoyote.
Sasa kwa sababu umezungumzia swala la ownership kwa wananchi kujihisi kwamba wanashiriki katika utendakazi wa kaunti, hebu tueleze ile kaunti ambayo umerithi, hii kaunti ya Embu kutoka kwa gavana Wambora, ilikuwa katika hali gani?
Kwanza kabisa wameniambia kwamba hii ni wakati wao wa kwanza kuweza kuona gavana wao amekuja kwao kuwasikiza. Hawajawahi ona kitu kama hicho mbeleni katika serikali iliyopita. Kwa hivyo wamefurahi sana kwamba nimeweza kukaa na wao, kuwasikiza, kuandika mimi mwenyewe mambo ile wamesema, na pia kuwaelezea vile tunapanga mambo yao, ndio wakuwe wanaelewa ni nini serikali ya kaunti inaweza kufanya. So for sure ile interaction ya executive na wananchi haikuwa deep sana, na wengine hata wanasema hawajawahi ona wale viongozi walikuweko mbeleni, na wanafurahi kwamba sisi wenyewe ndio tunaenda kwao, sio wao wanatutafuta. They are very happy.
Hebu tueleze ile kaunti ambayo umerithi, hii kaunti ya Embu kutoka kwa gavana Wambora, ilikuwa katika hali gani?
Hii kaunti ilikuwa kwa hali mbaya. Kusema ukweli, nilipata kaunti ambayo kwanza mambo ya health ilikuwa mbaya kabisa. Nilipata kwamba mahospitali haina dawa. Tulikuwa na debt kubwa sana, deni kubwa sana na KEMSA ambayo ndio wanaletea, wana supply most of health supplies ilikuwa hakuna. Tulikuwa na deni kubwa, kwa hivyo walikuwa wameacha kutuletea drugs, wameacha kutuletea non-pharmaceutical, na hospitali right from level 5 all the way to dispensary level. Kila mahali nilipokuwa naenda kutafuta kura, watu walikuwa wananiambia mahospitali yetu imekufa, hata huwezi pata Panadol. Kwa hivyo nilikuwa na kazi ngumu sana ya kurudisha madawa kwa hospitali, kuhakikisha madaktari wanafanya kazi, nurses wanafanya kazi, na pia tulikuwa na shida ingine ambayo tulikuwa nayo ni ya revenue collection, ambayo tulikuwa ile pesa ambayo tunaweza kupata huku mashinani, na mingi ya hiyo pesa ilikuwa inaenda mifukoni mwa watu.
Na viongozi, na hata kama tuko na potential ya kuweza kupata up to 900 million per year katika local revenue, tulikuwa tunapata kitu 200 million, kitu 250 million, 300 million. Kwa hivyo unakuta katika budget tuko na deficit ya kitu 600, 700 million ambayo tayari iko kwa budget. So unakuta pending bills ndizo hizo zinakuwa mingi sana, na ndio maana mimi mwenyewe nilipoingia nilikuta pending bills za 2.2 million.
2.2 million.
Billion, billion. Nilikuwa na 2.2 billion na bado nimelipa kidogo sana ya hiyo bill. So ilikuwa shida mingi, lakini pia wafanyikazi walikuwa wanatolewa pesa yao, either ni maloans wako nazo kwa banks ama ni pesa ya NHIF, pesa ya NSSF, na hakukuwa na ile process ya kuhakikisha ile ambayo imetolewa kwa mishahara ya wafanyikazi imeweza kupelekwa mahali inatakiwa ipelekwe. Vile tumefanya, kwanza kabisa tumehakikisha kwamba tumeweza kupunguza hiyo statutory deductions za wafanyikazi, zile pesa wanatakiwa kulipa NSSF, NHIF, KRA na kulipa maloan zile wamechukua kwa mabenki. Wengi wao walikuwa wameandikiwa barua, wanadaiwa pesa na mabanks, wengine hata wamepelekwa kwa CRB. So tuliweza sasa, hiyo tumetoa kutoka 500 million, sasa tuko 100 million. Tumeweza kulipa 400, na kila mwezi sasa tunahakikisha hiyo pesa ambayo imetolewa kwa mishahara ya wananchi, ya wafanyikazi inaweza kupelekwa mahali inatakikana. Pia tumetengeneza pending bills committee ambayo itaangalia all these pending bills, kama ni barabara, kama ni projects fulani ya darasa, ya shule, ya hospitali. Hiyo pending bills committee ndio itaangalia kwamba number one, ile process ya procurement ilifanywa; two, waende kwa ground wafanye physical inspection ya hizo projects kuhakikisha kwamba ni project ambazo ziko, tusije tukakuwa tunalipa hewa. Once they confirm that, then we start the payment process, which lazima tulipe polepole. Hatuna pesa kama hiyo ya kulipa mara moja. Zingine ni pending bills za kutoka 2014, 2015. Kwa hivyo ni kazi ngumu, na sio mimi peke yangu, magavana wengi walipata mambo ikiwa hivyo.
Je, kama magavana wengine ulifanya audit ya wafanyikazi, ulipata nini?
Tuko na process, tushamaliza audit ya health sector kwa sababu wafanyikazi wetu almost I would say 60% ni health, na tumefanya audit, walifanywa, waliangaliwa, lakini sasa tunangojea kutoka February for one month tutakuwa tunafanya audit ya wafanyikazi, kwa sababu utakuta kama ile audit ilifanywa ya payment payroll system yetu, unakuta kuna mfanyikazi majina kama 20 ya wafanyikazi tofauti, lakini wanatumia PIN namba moja. Kwa hivyo hiyo inaleta question mark, ni kuonyesha either ni mtu mmoja analipwa mishahara ya watu 20. Kuna wengine unakuta ile mshahara analipwa katika payroll ni tofauti na ile kazi ameajiriwa katika letter of contract ama barua yake ya kuajiriwa, unakuta analipwa more than anatakiwa kulipwa. Wengine unakuta watu kama 10 wanalipwa pesa inaenda kwa one account. Kwa hivyo because of that tukajua lazima tuko na watu ambao wanalipwa mshahara na labda si wafanyikazi wa Embu County. So tunafanya physical end count na alafu tuangalie letters zile watu appointment letters ambazo waliajiriwa nazo, alafu tuangalie kama walikuwa wame meet the qualifications, ndio tuhakikishe kwamba tuko na namba ile ambayo tunatakiwa kulipa mshahara. Nilisikia kama Kisii Simba Arati alifanya jambo kama hilo akakuta ako na ghost workers over 700. Inaweza kuwa hivyo ndivyo Embu iko, ndio maana tumeona the best thing ni tufanye hiyo audit, ndio tuanze upya, ndio pia tuangalie mahali kuna shida sana, kama tunahitaji more nurses, tunahitaji more doctors, We need more engineers. Hapo ndipo sasa tukipata hiyo gaps tuweze kujaza after the audit. Ndio maana kwa sasa hatuajiri watu kwa sasa katika Embu County mpaka tuhakikishe kwamba tumefanya hiyo audit tuweze kujua mahali mambo iko.
Na umemsikia gavana hapo akizungumzia jinsi hali ilivyo haswa hizi siku zake za kwanza kama gavana wa Embu. Hebu sasa tusikize hisia za wenyeji waliohudhuria vikao vya kupanga mikakati ya utekelezaji wa maendeleo ya kaunti, yani CIDP, katika kaunti ya Embu ambazo ziliashiria kuridhishwa na gavana Cecily Mbarire.
Let me say we are very proud kwa yale yametokea leo, sababu ni mambo muhimu ambayo imetokea kwa wakazi wa hapa. Hatujawahi kuwa na a situation like this before. Things were almost done in a hidden manner, but nowadays inakaa it's an open forum. Wakazi wamekusanyika kutoka eneo mbalimbali, wametuletea mambo mengi na mashinda yao kutoka katika eneo zao, and we are very proud because our governor na yeye alikuwa ameshiriki.
Hakujawahi kuwa na mkutano kama huu. Hii ndio mkutano ya kwanza. Tumekuwa na gavana mwingine lakini hatujawahi kuona mkutano mwingine kama huu.
Mimi lazima ningekuja juu nasikia hii ni kama mwito, yani lazima ukisikia mahali gavana ako na gavana ni mzuri juu anasikizanga watu, itakuwa na haikuwa yake hakuficha, si kama mbeleni ilikuwa inaitana wawili wawili mnamaliza.
Hii kikao tunazungumza kuhusu majani chai, maziwa, kahawa, makandamia kwa sababu sisi ni wakulima.
We as young people tumepeana mashinda zetu ambazo our able governor amesisikiza, na pia tumepeana solution ya hiyo mashinda, na we are hopeful that in these 5 years to come and as we are continuing, tutakuwa also engaged kwa mambo ya county and we are proud of that. Yeah.
Kama kwa hii wodi yetu hatuna barabara yote ya lami, tunatarajia gavana atatuwekea lami yenye itakuwa inatuweza kuconnect Embu ya juu na Embu ya Mbeere huko chini. Kwa hivyo akitutengenezea barabara, maji nayo, maji tuwekewa maji ya kulima, sababu kubwa sana ya huku watu wana njaa ni kukosa maji ya kulima wakati wa ukame.
Mbeleni tumekuwa na public participation, lakini hatujaona gavana mwenyewe akiingia kusikia mahitaji ya watu na kusikiza wananchi. Kwa hivyo hii ni jambo la muhimu sana na tunamsihi aendelee hivyo hivyo ili wakanji wa Kieni North waweze kupata services mzuri.
Tutachukua mapumziko mafupi lakini tutarejea na mengi zaidi hivi punde. Usiondoke hapo ulipo.